Hi guys, mambo vipi? Karibu tena katika kipindi changu cha Neema Duduma, urembo na vipodozi kama kawaida. Ni siku nyingine tena leo tunakutana na leo tutazungumzia kuhusiana na mafuta ya kuondoa michirizi pamoja na makunyanzi. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na makunyanzi pamoja na michirizi, ngozi yako ya mwilini iko lafu, yani imechanika chanika, ina mitego, haina afya, kwamba inaonekana ngozi nzuri yenye afya, mafuta haya ni mazuri. Lakini pia mafuta haya yanalainisha unyayo wa miguu pamoja na viganja vya mikono. Mafuta yenyewe ni haya hapa, yanaitwa Jesniel Linkles Oil, na kwa chini yanakuwa yanaonekana hivi kutokana na dawa ninazochanganya. Hizi ndio dawa zinazosaidia mtu kuondoa michirizi pamoja na kuondoa makunyanzi, lakini pia kufanya ngozi yako kuwa na afya nzuri. Kwa hiyo unapochanganya pamoja na haya mafuta ndio inakuwa bomba zaidi. Na unapotumia mafuta kwa ajili ya kuondoa michirizi, watakuwa pia utumie na hii sabuni ya Jesniel Soap. Hii ndio sabuni yetu nzuri ya Jesniel Soap, ina povu, ni nzuri, inakausha chunusi, inaondoa mabaka, inaondoa weusi wa makwapani na mapajani, lakini pia inasaidia kufifisha michirizi. Ndio maana nikasema kama mtu unasumbuliwa na michirizi ni bora ukatumia sabuni ya Jesniel pamoja na mafuta ya haya ya Jesniel. Na jinsi ya kutumia kwa mtu unayesumbuliwa na michirizi, ogea sabuni hii, ukimaliza chukua povu lake, fikicha kabisa paka povu liwe jingi, paka sehemu zenye michirizi, alafu paka ya mafuta kwa juu yake asubuhi na jioni. Mpaka hapo michirizi yako itakuwa imeisha kabisa na ngozi yako itakuwa nzuri. Lakini pia tuna dawa yetu nzuri ambayo ni Jesniel kiboko ya vitambi. Hii ni dawa ambayo inasaidia kupunguza tumbo. Kama unataka kuona katumbo kadogo kama kwangu mimi au kama kwa wateja wangu wengine ambao wanawapostia, dawa nzuri tunayotumia ni hii Jesniel kiboko ya vitambi. Na jinsi ya kutumia hii dawa, chukua maji ya moto kikombe cha chai, si ya moto sana, yani ya uvuguvugu kiasi. Chota hii dawa kwa kutumia kijiko cha chakula, kiwe nusu nusu ya kijiko cha chakula, na kiwe flat, kisiwe na mlima. Ina maana unapochota chota nusu, alafu kiwe flat, kisiwe na mlima. Na unakoroga, unakunywa kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Na dawa hii siyo ya kuhara kwa sababu haipunguzi mwili mzima, bali inanyonya mafuta tu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unasikia njaa mara kwa mara, na unaposikia njaa mara kwa mara usile ile sasa nimesikia njaa sasa hivi nakula nakula, hapana. Unakula tu ile kawaida, asubuhi chai, mchana cha mchana na usiku cha usiku. So ile kula kula kila masaa sababu umesikia njaa haitafanya kazi. Kwa hiyo unatakiwa ule tu ile kawaida mara tatu, ndipo iruhusu dawa pia ifanye kazi. Kwa hiyo hii dawa unatakiwa kuitumia kabla ya kula. Kabla ya kula unakunywa dawa hii, unakaa kama dakika 10 unapata chakula chako. Ni hivyo tu ndivyo inavyotumia Jesniel kiboko ya vitambi. Kwa hiyo kama utahitaji unaweza ukanipigia kupitia namba yangu ya simu hii hapo inayopatikana hapo chini. Na dawa hii inapatikana kwa mawakala wangu wote walioko Dar es Salaam, Morogoro, Arusha, Mbeya, Iringa, Lindi, Mafinga, Mtwara, Bukoba, Geita, Tarime, Mwanza, Singida, Tanga na Kenya. Huko niko sehemu ambapo kuna wakala, lakini pia na wakala Kigoma. So kama utahitaji dawa hii unaweza ukanipigia na nitakuelekeza unaipataje, na ukitaka pia ushauri zaidi utaupata kwangu, na nitaonyesha pia tumbo langu jinsi lilivyo. Unaweza ukaniona kabisa hapa nimechora kitu. Kwa ni tumbo langu ni hili tu, hili dogo, unaweza ukaniona hadi kiuno kimechongwa. Kwa hiyo tumbo langu ni dogo sana. Unaweza ukaniona kabisa ni kuna utofauti kati ya hapa na hapa, huku na hapa. Kwa hiyo tumbo changu ni haka kadogo, unaweza ukaniona sina mkanda, sina nini. Yaani tumbo langu ndo hili, unaweza ukaona kibodi changu ni hiki, kama ningekuwa na mkanda ungechora hapa, sina. Kwa hiyo hivi ndivyo tumbo langu jinsi linavyoonekana. Wewe kwa kama utakuwa unahitaji hii dawa unaweza ukanipigia tu, alafu nitakuhudumia mimi mwenyewe. Msisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kulike, usisahau kushare na wenzako kupata video hii ili uendelee kuona vipindi vizuri na vitamu kila siku. Nione kipindi kinachofuata. Bye.